Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai mzima ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika taifa la Tanzania. Hali si hali baada ya ofisi za chama tawala ambacho kinaongozwa na Samia Suluhu Hassan kama kiongozi, CCM ukipenda Chama cha Mapinduzi, ofisi zake zimeweza kuchomwa Tanzania wakati rais hayupo katika taifa hilo baada ya kuenda kuhudhuria mikutano miwili katika nchi zile za Dubai. Katika kanda hii nitakuonyesha ni kivipi ofisi hizi ziliweza kuchomwa na kuchomwa kwa afisi za chama cha CCM kuna maanisha nini? Ofisi hizi za chama tawala CCM katika eneo lile la Mabagala kule Kiponde Maji, ofisi hizo ziliweza kuwekwa moto na kuchomeka, huku baadhi ya pikipiki zikionekana zikiwa nje nazo zikichomwa pamoja. Naomba tukaweze kuchanganua kwa undani kwa nini ama kuchomwa kwa ofisi hizi za chama tawala Tanzania CCM kuna maanisha nini. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kili kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, na ikiwa wewe ni mgeni huja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe. Without wasting your time, back to our analysis. Kuchomwa kwa ofisi za CCM kuna maanisha nini? Point number 1 ni mwisho wa uongozi wa chama cha CCM na mwisho wake umekaribia. Katika uchaguzi uliopita wa 29 Oktoba mwaka jana, CCM ilikuwa kwa debe peke yake pasipokuwa na mrengo upinzani ambao kuna umaarufu baada ya Tundu Lissu kuzuiliwa kuwania kiti cha urais na akawekwa kwa jela, na chama chake cha Chadema hakikuruhusiwa kuwania kiti cha urais. ACT Wazalendo ambacho ni cha Mpina naye aliweza kuzuiliwa kuwania kiti cha urais, kumaanisha hata hali iliweza kuonekana wazi CCM ikikutana debeni na Chadema na ACT Wazalendo itakuwa ngumu tena zaidi, haswa kwa chama tawala CCM kushinda uchaguzi huo. Sasa wakaona mbinu mbadala ni kuzuia Chadema na ACT Wazalendo kuwania kiti cha urais ili iwe rahisi kwa CCM kuongoza ama kuchukua nyadhifa mbalimbali ikiwemo wadhifa wa kiti cha urais. Kumaanisha mwisho wa chama hicho umeonekana kwa umbali. Ndio maana tunajiuliza maswali, wakati ofisi za chama tawala zinachomwa, walinzi walikuwa wapi? Jeshi la polisi walikuwa wapi? Na hela zinalipwa na serikali kwa sababu chama hicho ndicho ki mamlakani kwa sasa hivi. Kumaanisha kama hawakuwa, maybe maafisa ama jeshi la polisi halikuwa katika eneo hilo. So ni maswali ambayo hatuna majibu, lakini vile kunaonekana hata kuna baadhi ya wale ambao wamekufa moyo kutetea chama hicho cha CCM na mwisho wake umekaribia. Number 2, kuchomwa kwa ofisi hizi kuna maanisha nini? Hasira za Watanzania bado hazijapungua. Yale maovu, maandamano yaliyotanda kupinga uchaguzi wa Samia Suluhu Hassan, maafa yaliweza kushuhudiwa. Haki haijatendeka kufikia sasa. Wajibikaji bado kuonekana. Hasira huenda zingali zinaendelea miongoni mwa Watanzania, kwa sababu yule ambaye aliweza kuelekea pale na petroli tuseme kuchoma ofisi angekuwa ameonekana. Kumaanisha hasira bado zinaendelea kuchacha miongoni mwa Watanzania, hata ingawa kunasemekana kuna utulivu. Ndio tunakubaliana kuna utulivu, lakini utulivu moyoni bado, kwa sababu hata kuna familia zile ambazo ziliweza kupoteza wenzao, hawajapata miili ili kuizika, kuonyesha heshima ya mwisho kwa wenzao, jamaa zao, ndugu zao, baada ya kuangamia katika maandamano yaliyotanda katika taifa la Tanzania kwa sababu ya uchaguzi. Wengi wanaendelea kutarajia kwamba kutakuwa na kuzingatiwa kwa demokrasia na haki kutendeka baada ya Suluhu kuteua tume ya uchunguzi kufuatilia na kujua chanzo, sababu ni zipi ambazo ziliweza kusababisha Watanzania kuandamana. Lakini vile inaonekana hakutakuwa na haki kwa sababu tume ile ya Judge Chande imezuia hata vyombo vya habari kupeperusha matangazo yale ambayo wanayokabidhiwa, kwa sababu kuna baadhi ya Watanzania wanaenda pale kutoa ushahidi kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutendeka. Vyombo vya habari vinazuiliwa kutopeperusha matangazo hayo, njia moja ya kuonyesha haki hamna na Watanzania wasitarajie haki kutendeka dhidi yao, kwa sababu ushahidi utakuwa umefichwa kuanzia sasa. Kwa hivyo haya ni miongoni mwa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Na ikumbukwe ofisi hii ya eneo lile la Mabagala kule Kiponde Maji, sio ofisi za kwanza za CCM kuchomwa. Ofisi zingine ziliweza kuchomwa kwa majuma mawili yaliyopita katika taifa la Tanzania za CCM. Kumaanisha hali si hali, na hayo ndiyo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Je, nauliza swali kabla nitamatishe hii kanda. Je, unaamini nguvu za chama cha CCM zitaendelea kutawala kwa miaka 10 ijayo kulingana na wewe, ama mrengo wa upinzani utakuwa umechukua mamlaka? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Lakini nakuomba tu ikiwa hauja subscribe na unatazama hii kanda, maybe unatazama kwa mara ya kwanza, na kuomba tu uchukue sekunde moja ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza link ya kanda hii kuelekea grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.